Kulikuwa na vijana wawili wa mjini waliokuwa marafiki wa dhati. Walihangaika kila siku wakifanya kazi ngumu, mmoja sokoni akibeba mizigo, mwingine kwenye ujenzi akibeba tofali. Lakini siku moja walizunguka mchana kutwa bila kupata kazi wala kipato. Macho yao yalichoka na matumbo yao yakawa yanalia kwa njaa. Mmoja wao akavuta mkono wa mwenzake na kusema kwa huzuni, "Hali imekuwa ngumu. Tumekaa njaa siku nzima. Hebu twende kwa mama ntilie, labda atatupa hata ukoko." Wakaendelea njiani wakiwa dhaifu, lakini bado wakisaidiana kwa upendo. Njiani kabla hawajafika, wakakutana na mtu mmoja mwenye hekima. Mtu huyo alikuwa ameshika tunda kubwa mkononi lililoiva vizuri, na pembeni kulikuwa na kiboksi kidogo kilichofungwa kwa funguo. "Vijana, leo nawapa changamoto. Mnaweza kuchukua tunda hili nililonalo mkononi, litakomesha njaa yenu sasa hivi, au mnaweza kuchagua kilichomo ndani ya boksi hili lililofungwa. Lakini kumbukeni, kila mmoja atapewa alichokichagua na hamtarudisha tena uamuzi wenu." Kijana wa kwanza ambaye tumbo lake lilikuwa likilia sana, akahema kwa shauku na kusema, "Nimekaa njaa siku nzima. Sitavumilia tena. Nachukua tunda hili kwa sababu ndilo nahitaji sasa hivi." Akapewa tunda lake na mara akalila akihisi nafuu ya muda mfupi. Lakini kijana wa pili alisimama kwa muda akitazama boksi dogo. Kisha akasema kwa imani, "Njaa ni kali kweli, lakini nimejifunza kuwa vilivyo bora havionekani mara moja. Naamini kilichofichwa humu si cha kawaida. Mimi nachagua boksi." Ndipo mtu mwenye hekima akafungua boksi. Macho ya wote yakashuhudia ndani kulikuwa na zawadi kubwa mno yenye thamani isiyolinganishwa na tunda lililoliwa haraka. Kijana wa kwanza alipoliona hilo, macho yake yakajaa majuto. Akaniacha akisema, "Laiti ningevumilia kidogo, ningepata bora zaidi. Nimekimbilia cha muda nikakosa kilicho cha thamani." Mtoa changamoto aitwaye Mwinjilisti Hatangimana akawatazama na kusema, "Hivyo ndivyo maisha ya mjini yalivyo. Wengi hukimbilia cha haraka kinachoridhisha tamaa ya muda mfupi, lakini hukosa kilicho bora zaidi ambacho Mungu huficha kwa imani. Shetani huwavutia kwa kidogo chenye mwisho, lakini baraka za Bwana hazina majuto." Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Baraka za Bwana hutajirisha wala haziongezi huzuni. Ndugu mpendwa, fahamu kuwa imani ni daraja, hivyo kama umebarikiwa usiache kulaiki, kucomment, kusubscribe na kushare kwa wengine.